Moja, mbili, tatu.
Moja, mbili, tatu. Leo ni siku nzuri, siku ya furaha, siku ya kwenye merameta mwanangu. Siku ya leo mwanangu tumefanya mambo makubwa. Siku ya leo studio yetu inakuwa ipo online. Eh bwana Jeff, unasemeje mambo kama haya bwana?
Da, sisi tunashukuru Mungu. Unajua watu walikuwa wanasubiria kwa muda mrefu sana, lakini sikia leo God amebless na tunakuja kuambia tu kuwa wasubiri vitu vizuri, vitu vikali, kwa maana hatunaga vitu vibovu sisi, tunafanyaga kitu konki konki kweli.
Eh bwana.
Sadi TV daima mbele bana.
Inatisha, inatisha. Ah, sijui brother mkubwa hapa, sijui unaoneje na vipindi gani vitakuwa vinavutia sana huyu brother.
Mimi kwa upande wangu niseme tu nimeshukuru sana kwa sababu hii ilikuwa kama ndoto. Sasa leo imetimia.
Sasa imetimia kabisa.
Imetimia kwa kweli.
Ah, hapo unajua vitu kama hivi upande wangu nilikuwa nasubiri kwa hamu sana. Ila inaweza kuwa ni vizuri sana kama kuandaa na kufurahisha watu kwamba studio imefunguliwa tena kwa ajili ya habari tu za mfano interview au ni kwa ajili ya mambo mengine atakayojili.
Studio hii ina mambo mengi sana kwa sababu tuna safari ndefu.
Yeah.
Tuna safari ndefu ambayo tunatarajia kwamba tutafanya vingi na vingi na vinginevyo.
Oh, okay. Sasa unajua watazamaji J4G watazamaji watamani kuona hii studio itakuwa na rekodi vitu ana edit au itakuwa moja kwa moja yani.
So yani watu wajiandae tu, kwa sababu hii hapa kwanza moja inakuja kuwaletea vipaji vya hapa nyumbani. Kuna watu wasanii wengi ambao wanaweza kuimba lakini uwezo hawana wa kifedha na management hawana, lakini na imani hapa sauti itaoshwa vizuri, utasikia kwa umakini zaidi na utapata msanii bora. Sio bora msanii, kwa maana kuna vijana ambao wanaimba wana vipaji kweli, utawaona hapa hapo ndani ya ofisi ya Sadi TV.
Eh bana, kama jinsi wanakuambia watu kwamba kuna vipindi vya top 10 vitakuwa online. Usikose kufuatilia Sadi TV mwanangu, kuna vitu vikubwa. Top 10 itakuwa online kila baada ya muda. Eh bana brother, sasa sijui unasemeje kama kuandaa kuwapasha watu. Moja ya vitu gani ambavyo utawaburudisha? Kwa mfano siku ya kwanza kama hivi tumefungua, siku ya pili nafuata vitu gani ambavyo vitakuwa vinavutia?
Ya niseme tu mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, unatutazama kwenye mitandao yetu YouTube, WhatsApp, Instagram, TikTok na Facebook na mitandao yote ya kijamii, ni kwamba tunaandaa mambo mazuri sana. Na vision yetu ni kwamba tunataka kusaka kwanza vipaji vya watu mbalimbali wakiwemo wasanii. Pia tutaangalia hata mila zetu, kutakuwa vipindi vya mila na desturi, kutakuwa vipindi vya neno la Mungu na vipindi vya ushauri.
Hapo umesahau kitu kimoja hapo. Mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, pia kuna kipindi chako pendwa, kile kipindi cha Enjoy Your Day, wakiwa na wataalamu watakuwepo humu ndani. Alafu kumeongezeka baada ya kutoka mtu mmoja
Eh bana, kabla sijaenda mbali nimeona kuna SMS hapa nimetumiwa, watu wamecomment, unajua ipo live. Wanakuambia kwamba ni vipi vipindi vya mshike mshike, michezo ni vitakuwepo?
Lazima viwepo, lazima viwepo kwa sababu sasa hivi tuna changamoto kwa sababu tulikuwa tukiweka mambo ya ligi yetu ambayo ilikuwa ikichezeka online. Sasa tukaona changamoto ya ligi kufungwa hapa.
Yeah.
Hiyo imetupatia changamoto sana, lakini hivyo vipindi vipo na kutakuwa wachezaji wale ambao tunawategemea sana wakina nani pale?
Wa yule wachezaji kwa mfano kama G14 GB G14 pale kuna Storms.
Ibrahim.
Ah.
Bana, subiri tupitishe tangazo kwanza.
Eh
Mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, kawa kwa umakini zaidi. Wanakuambia itakuwa ni Monday, kutakuwepo na mechi kubwa sana ambayo itachezeka, itakuwa live kupitia Sadi TV pia Alexandra TV. Kikubwa tu wahi kusubscribe Sadi TV, wahi kusubscribe Alexandra TV. Itakuwa ni mechi ya urafiki ambayo itapigwa hapo Monday wiki ijayo hapo tu utaiona mechi kama nayo, na itakuwa uwanja wa
Otra. Nimekutana watu wa Alexander wamesema hivi, tujiandae.
bana, kabla sijaenda mbali mimi chat na hapa na chat na Mwagasombe. Kanaandikia ujumbe kwamba hivi hizo mbwembwe mnaziweka hapo mtazitoboa hizo. Yaani sema anaandikia ujumbe kwamba hizi mbwembwe zitatoboa. Eh bana, kabla sijaenda mbali kuna watu wameniulizia hapo, unajua kuna watu wa dini, si mnaelewa eh.
Yes.
Waamuzi, je, vipindi vya dini vitakuwepo? Si unajua tena eh.
Swala nzima la watu wa dini wajisi huru, kwa sababu kutakuwa kipindi chao pendwa Jumapili njema itakuwepo. Pia kutakuwa neno, imeongezeka kipindi cha neno, itakuwa nakuja na mtumishi hapa ofisini anawaachia neno la kuwajenga, la kuwashauri. Hiyo hapo itakuwepo tu.
Mtumishi nani? Kama
Watakuwa watumishi.
Unajua haihitajiki hata kujua, haihitajiki hata kujua.
Unajua neno inatakiwa ni mabadiliko, sio kila siku mwalimu mmoja.
Yeah.
Atakuja mwalimu kutoka Romani, atakuja mwalimu kutoka sijui Uislamu kule, atakuja mwalimu. Yaani neno unatakiwa watu wale neno wa kila aina.
mbona hujasema mimi?
Wewe.
Ah, wewe ni mchungaji bwana, hapa kuna mchungaji.
Mimi najua yeye ni mwalimu wa kwaya.
Twende ipo hivi. Yeye kuna mwalimu wa kwaya.
Kwani kwa nini hujaniweka mimi hapa?
So ngoja kwanza ipo hivi. Yeye amezungumza kwamba mchungaji neno, na ndio maana kuna baadhi ya comment zinashuka hapa hapa, mdau anauliza bwana vipi kwa tunakuwepo? Hapa hapa muda ananijibu kwamba bwana kwaya tunakuwepo. Sasa wasende mbali, mwenyewe si upo hapa. Kwa hiyo sio mpaka uwekwe, maana upo hapa najua.
Kwaya zitakuwepo.
Hey.
Kutakuwa muda ambao tutakuwa tunalika makwaya mbalimbali. Kwa mfano kuna kwaya fulani hapa ambayo ili trend, ile ambayo inaimba na yana Yesu, na Yesu.
Wow.
Ya, kwa ile kweli walifanya vizuri na natumaini kuwa wakifika hapo ofisini watafanya kitu kikubwa sana, kwa sababu ni watu ambao wanafanya vizuri.
Yeah.
Bwana, ila tu nilitaka kumalizia hapa, mpenzi mtazamaji wa Star TV, baada ya Andrew kuondoka kuna kuja mwingine msanii fulani hivi. Najua umeshamuona, atakuwa naye hapa tu, enjoy your day, utakuwa unampata hapa anafanya vitu vikali, kwa maana utavunjika mbavu, kwa maana anajua kuimba yule msanii.
Hey.
Mzee wa mashauri huyo.
Ni mzee wa shauri.
Alafu mimi nampata sana huyo jamaa, na mbwembwe sana. Siku moja nakutana naye kitana anaimba, akasema jamaa mbona anaweza? Alafu vitu fulani ananiambia bwana, mimi siku moja hivi vitu navipiga.
Alafu ukimzingua anakuumiza.
Hana utani. Yaani hana utani na mtu.
Yeah.
Yaani hana utani kabisa.
Atani.
Eh bwana J4G. Kuna watu kauliza hapa. Eh bwana J4G tunataka tujue ratiba kwamba Jumatatu tutakuwa kipindi gani, Jumamosi tutakuwa kipindi gani. Yaani tuseme kwanza zile siku za kazi na weekend, sijui wanazungumziaje hizo vitu. Kwa kuna watu wanapenda bata. Kuna watu wanaamua kutoka tu day na mke wake, anaamua kwenda zake tu disco, yani yeye anaamua kuja studio. Yeye wanazungumzia vitu kama hivyo, ratiba inasemeje, yani sijui hapo kwanza saa 1 hadi saa ngapi sijui.
Kwa haraka haraka naweza nikamwambia kuwa Jumatatu atakuwa na Luva. Pia atakuwepo Beatrice Jumatatu.
Yeah.
Jumanne atakuwepo J4G, ya
Yeah. Mwenyewe mzigoni.
atakuwepo Francis.
J J wa J.
Ya atakuwepo kwa hiyo atakuwepo Francis.
Yeye mwenyewe mzigoni.
Kwa hiyo siku mbili hizo ambazo zinakuja hapo, watarajie vitu vikubwa sana.
Yeah.
Kitu ambacho kitakuja kuwasilisha kila wiki watakuwa wanabadilika watu na vipindi mbalimbali.
Jeff samani nikuulize. Kuna kitu gani ambao upendagi kwenye maisha yako?
Hapo kwenye maisha yangu kitu ambacho sipendagi, yani kilevi kwenyewe kikali, yani kilevi tu mimi sipendagi.
Pendi kilevi.
Mademu.
Mademu, mademu hapo.
Ngoja kwanza. Kakuuliza wewe. Nataka nikuulize swali. Hivi kutwa nzima unapiga mswaki mara ngapi?
Kutwa nzima mimi napiga mswaki mara moja.
Mara moja. Kwa wiki uko unaoga mara ngapi?
Alafu kuna muda mwingine kila kisamvu lazima nipige hata mara tatu.
Kwa nini kisambu?
Kwa nini unasema unapiga sana?
Unajua kisamvu ndugu yangu, tuna kipindi lakini kinatuaibisha sana.
Ya?
Unaweza ukawa kwenye sehemu ambayo kuna watu wengi, umepiga kisamvu ukajihisi kwamba upo salama. Ukija kucheka hivyo, ya majani yamejaa kwenye
Lakini inakuwa sio mbaya zaidi. Si unaleta virutubisho fulani. Kuna watu wanaweka meno ya dhahabu, unaona unasemeje? Alafu kenda kuonyesha vile vitu inakuwa.
Kwa hiyo style.
Mwanangu, kwanza pamoja, kwanza turudie nyuma kidogo. Ukiweka meno ya dhahabu sio unakuwa na kufuru. Tuko na mtumishi hapa. Meno ya dhahabu hujakufuru.
Mtumishi somo hilo.
Kwa maana unakuonyesha anakuwa anamkosoa Mungu eti Mungu ungenuma na meno ya dhahabu, sio meno kama haya ambayo nimepatia.
Ila kidogo nataka kidogo nawatetea.
Hapo kuna swali unaniuliza mimi na mimi nikuulize.
Kidogo.
Kuna wale ambao wanatoboa sikio, wengine wanatoboa nani pua, kama ndugu zangu akina Harmonize wanakuwa wamefanya kufuru au vipi?
Wale mimi kwa haraka haraka wanakufuru, kwa maana Mungu ameumba mwanaume. Sasa anakuwa anatamani maumbile ya mwanamke, inakuwa tayari amekufuru. Anakuwa anamkosoa Mwenyezi Mungu tayari, hapo ni kosa kubwa sana.
Yeah. Lakini kuna muda inatisha, kuna muda inatia huzuni, lakini unajua mtu amekupa umbo fulani, unataka kufanya mambo mengine. Sometimes inatia huzuni sana. Umeruhusu kwamba mwanaume na mwanaume kuoana, mwanamke na mwanamke kuoana. Na sijui nao mnazungumziaje hiyo
Mambo ya wazungu
Yeah. Asio mambo ya wazungu ndio ile ambayo tulikwambia tu moja kwa moja kuwa ni kufuru.
Yeah.
Watu wanakuwa na kufuru kwa sababu haiwezekani wewe Mungu ashakuwekea jinsia tofauti, lakini wewe unakuja tofauti, unakuja kumpinga, unasema eti hamna, lazima tuoane wanaume kwa wanaume jinsia moja.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wapi na wapi? I need sense.
Ila ngoja kwanza. Tujiulize kwanza hivi kwamba walifanya vile kwa malengo yapi au sababu ya kutokea kwa malengo yapi? Hata
mimi naona hayo masuala tuachane nayo. Ni magumu sana.
Okay, Penta TV jamani, bado tupo hapa hapa.
Ni magumu sana.
Nakwambia hivi, siku ya Jumatatu kuna bonge la mtanange mkubwa sana ikiwa Sadi TV na Alexander TV wakingurumsha ndani ya uwanja wa Asku.
Mimi namba 9.
Bwana.
Namba 9 mimi naua.
Acha mimi nitakuwa super kocha. Nitakuwa super kocha bwana.
Hamna kocha.
Unakimbia.
Nakimbia.
Mwanangu unakimbia. We Chukua nambari ucheze, sio ukimbilia kwenye ukocha.
Mwanangu mimi ni super kocha. Unajua nini? Mimi natumia mifumo ya Mourinho, ndio maana nitakuwepo kocha pale. Sitaki mfungwe.
Basi sio shida.
Haya. Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, nikukumbushe kuwa tutakuwa live na wasanii wakubwa Dar es Salaam tukimshirikisha dada yetu ambaye atakuwa anakuletea matukio moja kwa moja kupitia tawi la Sadi TV pale Dar es Salaam, na si mwingine Shishi Live.
Shish lava.
Shishilava.
Eh bwana, mtangazaji mahiri sana.
We.
Mtangazaji mahiri sana anaziweza.
Garabinana.
Eh bwana, unasikia nakwambia nini? Diva anaweza kazi lakini binti mkali. Siva Diva the Boss, Diva the Boss tukaweza kazi.
Yeah.
Ah, huyu binti mkali.
Ayo ni Shishi.
Yule binti Shishi mkali.
Hata appearance ipo.
Ipo vizuri. Unaona yule Diva the Boss yuko
Lakini subiri kwanza.
Hamna.
Bosi, tuongelee kweli au tayari umesha kwa sababu unaona kwa kusifia huko sio mchungaji.
Mimi mchungaji.
Mchungaji kula kondoo za Bwana hamna shida.
Hapana. Sio aina hiyo, sio aina hiyo.
Mchungaji nina mashaka na wewe.
Mimi ni mchungaji kweli kweli.
Hapo hapo tuambie appearance yake mnataka kufananisha na Lulu Diva, kweli inaendana?
So tuangalie kitu. Diva ni msanii hapa, nilikuwa kuzungumza Diva the Boss ambaye waga anafanya kazi Wasafi. Kama tunamsikia hivi.
Sasa unakuwa unamalizia.
Yaani nasema instrument ile yake, ile uwezo wa kuongea nini akiwa kazini, yani confidence, ana confidence nzuri mzee Diva the Boss.
Unakuwa unamalizia.
Jeff uliongea.
Wewe sio mpe Jeff, je tu twende taratibu.
Mambo ya kishetani haya.
Kuna appearance ya mtu. Kuna appearance ya mtu na experience na uwezo wa mtu wa kazi.
Mambo ya kishetani haya, unataka kunishirikisha kwenye mambo ya kishetani ndugu yangu.
Ya shetani ndio yapi?
Huo mtego hauwezi huo.
Haya bana, naona muda sio rafiki. Sio rafiki.
Ema, kama sijaenda mbali wanangu, kuna mtu kaulizia hapa, agusia kwamba alitamani kwamba kwa yake wewe ya kwanza hapa, afu ni moja kati ya kwaya ambazo zinahusika na kiongozi hapa. Akasema bwana, siku hiyo ya Jumapili njema, siku ya kwaya itakuwa ni vyema kufungua na mimi. Sijui hapo mnasemeje?
Kwanza niambie watu kwamba itakuwa Sadi Sunday, Sadi TV Sunday Worship. Na ni kipindi ambacho kitakuwa cha sifa na maabudu kila Jumapili.
Yep.
Umeona? Wale ambao wanasemaga husamena haraka, wale wote tunawahitaji waje kunini kujazwa hapa hapa Sadi TV.
Rabashaka. Yeah. Sa TV.
Yaani kiufupi ni yule mtu ambaye hana upako, ana ndio mzee upako, mtu ambaye hana uwezo wa kufikisha neno.
Mzee wa upako.
Unakaribishwa Sadi TV. Wai nafasi ni kila Jumapili.
Yeah.
Tutakuwa hapa live na saa 1 usiku. Kwa sababu mchana kuna Jumapili njema na itakuwa Sunday hiyo hapo itakuwa ni saa 1 kamili.
Muda huo utakutana na mchungaji anaitwa mchungaji J4G akiwa hapo.
Unatakiwa huwe hapa.
Eh bwana, utakutana na mchungaji J4G.
Sio mchungaji, acha hiyo.
Yeah. Okay, anaweza.
Unajua mchungaji?
Mwanangu.
So, ngoja kwanza.
Unajua
Amekata kwa nini kwa sio mchungaji?
kwa nini umekataa?
Kwa nini amekata sio mchungaji?
Yesu alisema kwamba mtawatambua kwa nini? Kwa matendo.
Ko No, hii ni vazi, hii ni vazi.
Ona amevaa hicho kilemba kinafanana mchungaji. Na mchungaji gani?
No, ni vazi.
Hilo koti ndo linafanana kidogo.
Hamna, ni vazi afu hichi kiremba ni vazi.
Unajua nini?
Hamna.
Wanakuambia kuwa mchungaji usimwangalie kwa mavazi, angalia matendo yake pia.
Kwa unachunga nini? Unachunga mbuzi nini?
Ni kondoo za Bwana. Ila mimi amen,
Haleluya.
Amen.
amen.
Mpenzi mtazamaji wa TV, wakati mzuri tukiwa hapa Sadi TV, tumeanza pamoja nasi, tunaweza pamoja nasi. Mwanangu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Insight tukiwa hapa hapa pamoja na J4G na Sadi TV mwenyewe online. Anayenguruma hapa ni Luva mnyama mwenyewe akiwa hapa. Okay, asanteni sana. Nyuma kamera akiwa ni Seldom Mane Chidi akiambatana na Just B. Ewane.
Sisi tunasemaga tu bye muda mwingine.
Bye. Bye. Ewane, sio pamoja.
Together.
Sadi TV. Sadi TV.